Leo ni siku muhimu ambapo tumewaleta wanafunzi wetu kwenye hii swimming pool ya Mission to Seamen. Hii ni kulingana na procedures ama matakwa ya kozi, lazima kila intake tuwalete wanafunzi hapa waje wafanye hii practical. Practical hii ni muhimu kwa sababu hapa wanapata hands-on skills. Kwa maana hiyo wanapokuwa kwenye ndege ikitokea ditching, yani kwa maana ndege inapokuwa kuna ulazimu wa kutua ndani ya maji, hao wanafunzi au cabin crew hawa ndio watakao waokoa wale abiria walioko kwenye ndege hiyo. Kwa maana hiyo utaalamu huu wa kuzoea maji na kupata mbinu za kuconserve heat ni muhimu sana kwao. Wanapokuja huku sio tu kama wanaogelea, hapana, hii hatuwezi kuogelea. Hizi tunaita ni wet drills ambazo kila cabin crew lazima aweze, na hapa tunapokuja hivi tunawafanyia evaluation kulingana na zile procedures wanazofuata, tunakuwa tunawafanyia evaluation na matokeo ya hapa huwa tunapeleka mamlaka ambapo ni TCAA kwa ajili ya approval, na wakati wakipatiwa leseni ile pia ili zoezi ni kitu muhimu sana ambacho huwa wanazingatia. Kila intake wanafanya mara moja, lakini sasa baada ya kuajiriwa wanapokuwa cabin crew, hili ni zoezi ambalo wanafanya drills huwa zinafanywa after every 2 years. Yeah. Every 2 years unafanya drills, lakini sisi kama wafundishaji wa cabin crew wa kila intake, kabla mwanafunzi hajamaliza hapa chuoni kwetu, kabla hajapata license ambayo wanapewa na mamlaka, lazima afanye zoezi hili la kuweza kuogelea ama aweze kujifunza namna ya kuweza kumuokoa abiria. Kama tunavyojua kuokoa ni lazima uokoe totally, not partially.
Katika kozi zingine nyingi ambazo chuo kinatoa ni pamoja na kozi ya flight attendant ama cabin crew kwa jina ya kitaalam. Kozi hii misingi yake ni kwa ajili ya kuweza kukuza wataalamu ambao ni wabobezi wanaweza kufanya kazi katika ndege zetu na hata mashirika mengine ya ndege. Ni kozi ya muda mfupi ambayo inatolewa kipindi cha miezi 4, na katika vitu vingi ambavyo vijana wanasoma ni pamoja na uokoaji wa abiria na hata wao crew wenyewe inapotokea tatizo la ndege kuditch katika maji. Tofauti na kama ambavyo inazoeleka ama inafahamika kwamba kazi ya huyu mtoa huduma ndani ya ndege ni kugawa labda vinywaji na nini, lakini labda tu ni ijulishe umma kwamba kazi kubwa ya kuwa na mhudumu ndani ya ndege ni kwa ajili ya kuangalia usalama wa abiria, ndege pamoja na mizigo.
Tutakachofanya sasa, kutakuwa kuna vitu vitatu au vinne, kama sio vinne. Kutakuwa kuna kuokoana, Utamuokoa mwenzio from that end to this end, na yeye atakuokoa pia from this end to that end. Lakini pia uta practice ile group huddle na heat escape listening posture kama tulivyojikumbusha jana, si ndio? Okay, now I'm going to distribute these life jackets. Mtakapoenda kuchange, mkirudi tutachukua life jacket alafu tutazi-inflate. Of course hizi tayari ni inflated, tutazi-inflate manually alafu tutaingia kwenye maji, tutazoea maji kidogo alafu tutaanza practice. Kuna swali? Any question? No question.